Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ya mgambo ikilia kuna jambo, kumaanisha kwamba ya TV47 ikilia ni wakati wa TV47 na taarifa za TV47 Wikendi. Niko hapa kukuarifu yale yote yameweza kutukia katika taifa la Kenya na nje ya taifa la Kenya, lakini kwanza kabisa nikupe yaliyomo. Yajayo kwenye TV47 Wikendi. Rais William Ruto asifia ushindi wa ODM na UDA, akisema wapinzani wataona kivumbi mwaka 2027. Natembeya, Panyako na Khalwale kuelekea mahakamani kupinga uchaguzi wa David Ndakwa wakidai kura ziliibiwa. Na ni afueni kwa wanaotumia barabara ya Rironi kuelekea Mau Summit baada ya Rais William Ruto kuzindua ujenzi wake. Na mtazamaji, kama ilivyo ada, na kukaribisha kwenye taarifa za TV47 Wikendi kwa takriban dakika 30 hivi. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Valin Owino. Karibu sana nikutaarifu. Rais William Ruto amezindua ujenzi wa barabara ya Rironi kuelekea Mau Summit, barabara ambayo imekuwa kero kwa wasafiri kwa miaka mingi. Barabara hii ya kilomita 230 inatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 170, na Rais William Ruto pia amesema kuwa barabara hii itakamilika kwa muda wa miaka miwili kama anavyoarifu Joash Onsare.
Na makofi kwake Mheshimiwa Rais akifungua Mau Summit Nakuru Gilgil.
Katika uzinduzi wa ujenzi na upanuzi wa barabara ya umbali wa kilomita 170 inayounganisha Nairobi na maeneo ya magharibi na bonde la Ufa, Rais William Ruto amesema mradi huu ni nguzo kuu kwa uboreshaji wa uchumi wa taifa.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu tunataka tuelekeze nguvu zetu zote, mipango yetu yote, pesa zetu na rasilimali yote katika kutengeneza taifa la Kenya.
Kwa miaka kadhaa, barabara ya Rironi Gilgil Nakuru Eldoret imekuwa kitovu cha ajali na msongamano mkubwa wa magari, haswa msimu wa mvua na pilkapilka za sikukuu.
Tumelala kwa hii barabara miaka mingi. Sasa tutakuwa tunasafiri kwa urahisi. Watu ya Kuresoi na Nakuru, msione hii barabara peke yake. Wale wote wako na mashamba hapa saa hii, kama point yako ilikuwa 500,000, kuanzia kesho ni milioni 2.
Barabara hii ambayo inakusudiwa kugharimu shilingi bilioni 170 itakuwa na sehemu 4 ya barabara kutoka Rironi hadi Naivasha na sehemu 6 za barabara kati ya Naivasha na Nakuru. Ukarabati ambao unatarajiwa kuwa wa kisasa na wa kutatua changamoto na kuafikia malengo ya wasafiri.
Ili tuweze kukamilisha barabara hii kwa muda mfupi, tumeajiri contractors wawili. Moja anaanza kule Rironi, anaanza pale Gilgil kuenda Rironi. Mwingine anaanza Rironi na anaanza hapa Total kuelekea Nakuru, ili tukamilishe hii barabara.
Mradi huu ambao unatekelezwa kwa ushirikiano wa serikali na wawekezaji wa kibinafsi wakiwemo kampuni ya China ya ujenzi wa barabara na madaraja na hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF, unatarajiwa kubuni nafasi za ajira kwa vijana na kuwapa kipato wasambazaji wa bidhaa za ujenzi wa barabara hii.
Karati yote na viazi yote tunatengeneza hapa itakuwa ikisafiri kwenda Nairobi in 2 hours.
Vijana wetu watafaidika. Hawa vijana wote ambayo unaona watapata kazi hapa. Na mimi kama mama county nitafurahia sana. Tunasema ni two term. Tunasema ni two term.
Isitoshe, Rais Ruto amewakosoa wapinzani wake na badala yake kuwataka kuwa na ajenda za kumfaa mwananchi.
Nyinyi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Tuendelee ama tuendelee?
Tusiitikie kukuja kuentertain wale watu wenye hawana sera. Sisi tukwame kwa Mheshimiwa Ruto, si ndio hiyo? Kwa sababu tunaona maendeleo, si ndio hiyo?
Joash Onsare, TV47, Gilgil, kaunti ya Nakuru.
Nam, shukran sana Joash kwa taarifa hiyo. Tuendelee mbele ambapo waangalizi wa uchaguzi nchini Kenya Wameipongeza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kufuatia chaguzi ndogo zilizofanyika Alhamisi, wakisema kuwa chaguzi hizo zilifanyika kwa amani, usawa na haki licha ya vurugu na ghasia zilizoshuhudiwa katika maeneo bunge ya Kasipul, Malava, Mbeere Kaskazini, Magarini na Narok. Aidha, ripoti hiyo imebaini kuwa fujo zilizogubika maeneo bunge ya Kasipul, Malava, Mbeere Kaskazini, Narok mjini na Magarini zilichangia idadi ndogo ya wapiga kura kujitokeza kuwachagua wawakilishi wao na hivyo kuhujumu demokrasia. Aidha, wamezitaka asasi za usalama kufanya uchunguzi wa haraka kuhakikisha waliosababisha vurugu wakati wa uchaguzi wamekamatwa na sheria kuchukua mkondo wake.
Amongst the key issues that we have been able to, in terms of key findings, is that in terms of the technical aspects of the process, and when I talk about technical aspects, I mean in terms of what was happening inside the polling stations. I think we have largely found that the process went well. There are a number of issues. There are issues about late opening of polling stations. There are some places where the KIEMS kits failed. There are also a number of places where voters were turned away because they did not come to the right polling station. But those are usually part of the process in every election. So while we think some of the incidences were high, like for instance, assisted voters, I think that number was very high for a by-election. But that is something which happens in every election, and we believe they can keep improving on that. So as
Na kwingineko ni kwamba chaguzi ndogo zilizofanyika maeneo mbalimbali nchini jana Alhamisi zilionyesha mwelekeo mpya wa kisiasa. Serikali jumuishi ikinyakua ushindi katika maeneo mengi yaliyowaniwa leo. Katika uzinduzi wa barabara ya Reloni kuelekea Nakuru na Mau Summit, Rais William Ruto aliwaambia wakazi wa Kiambu kuwa matokeo hayo ni taswira kamili ya namna muungano huo utakavyokabiliana na upinzani mwaka 2027, akiwataka wapinzani kutafuta sera zenye manufaa kwa wananchi badala ya misemo isiyo na mwelekeo.
Watawaambia one term, Kasongo must go. Sasa niwaulize watu wa Kiambu, wacha mimi nawaulize, na mimi nataka niwaambie, hakuna kitu watasema. Hawajui mambo ya barabara, hawajui tutapata afya namna gani, hawajui affordable housing itajengwa namna gani, hawajui mambo ya SHA itaendeshwa namna gani, hawajui highway kama hii itajengwa namna gani. Nyie mnanielewa? Wanajaribu kutuuzia ukabila na chuki na migawanyiko. Mimi tayari nishawaambia. Mimi tayari nishawaambia. Mimi niliwaeleza juzi, nyinyi watu wa ukabila, watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one term Kasongo na must go.
Na mtuangazie masuala mengine sasa, ambapo chuo cha taasisi ya mafuta na gesi cha Morendat mjini Naivasha hii leo kimezinduliwa rasmi na waziri wa utalii Rebecca Miano na mwenzake waziri wa kawi Opiyo Wandayi, kikipaniwa kupiga jeki pakubwa masomo ya sekta hiyo iliyo miongoni mwa nguzo kuu za pato la nchi. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anatuarifu zaidi.
Ni hafla iliyojaa bashasha na mbwembwe kwenye kituo kikuu cha mafunzo ya gesi na mafuta kilicho mjini Naivasha baada ya uzinduzi rasmi wa chuo kitakachotoa mafunzo ya utalii nchini.
Tourism, as you all know perhaps, has and continues to be a dependable foreign exchange earner for this country. For decades, the sector has been instrumental in anchoring our economy. And for this to continue, we must endeavor at all times to maintain world-class services at our hospitality outlets.
Sekta ya utalii imekuwa nguzo muhimu kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa la Kenya. Uzinduzi huu ukilenga kuimarisha hata zaidi kupitia mafunzo ya sekta ya utalii kwenye taasisi ya serikali.
The UN Tourism General Assembly, where 160 countries were represented, I was very happy to note that Kenya was ranked number 4 In use of technology in tourism in the continent of Africa.
Mwaka wa 2024 taifa lilipokea wageni milioni 2.4 na kipato cha kigeni cha shilingi bilioni 452. Mwaka wa 2023 taifa likipokea bilioni 377, malengo yakiwa wageni milioni 5 kufikia mwaka wa 2027.
Quality training, maintenance of high standards, and abiding by the highest levels of professionalism do invariably deliver the heartbeat of that thriving sector that we are talking about.
Uzinduzi wa barabara kuu ya Rironi Naivasha Nakuru Mau Summit naye Rais William Ruto hii leo ukitazamiwa kuboresha zaidi ukuaji wa sekta ya utalii maradufu.
Is very great news for Kenya, great news for the tourism industry. It will ease communication and transport. It will boost tourism, and there was no a better time than this for this school to set up right now.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Namshukran sana Njiru kwa taarifa hiyo. Tuendelee mbele ambapo baadhi ya wakazi wa wadi ya Chep ama Kapchemutwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wameandamana wakidai kunyanyaswa katika utoaji wa kandarasi za ukataji wa miti kwenye msitu wa Kapchemutwa. Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa mamlaka ya usimamizi wa misitu nchini KFS kuhakikisha kuwa utoaji wa kandarasi hizo unafanyika kwa njia ya uwazi, ushirikishi na usawa ili wote wanaotumia vigezo waweze kunufaika. Wakiongozwa na wafanyabiashara ama mfanyabiashara Patrick Kosgei, Roda Koech na John Komen, wakazi hao wamelaumu KFS kwa kutoa kandarasi za ukataji wa miti pasipo kuzingatia misingi ya haki na usawa. Wameitaka mamlaka hiyo kuhakikisha kuwa mauzo na ukataji wa miti unafanyika kwa namna ya ushirikishi ili kuepuka mapendeleo. Hata hivyo, mamlaka ya usimamizi wa misitu katika kaunti hiyo imesema inaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini ukweli wa madai hayo na amehakikishia wakazi kuwa haki itatendeka.
Muomba rais wetu wa Kenya Bwana William Ruto mheshimiwa, ya kwamba tunataka tupewe usawa kwa biashara. Ikiwa tutauziwa miti sisi wote kupitia tenda, basi na iwe hivyo.
Yangu tu ni kuomba rais atetee wanyonge. Alikuwa ametujulisha vile aliingia hata ushukani kwamba anatetea watu wenye wako chini. Lakini sasa nataka niulize, rais ametutetea kweli? Ikiwa wadosi wenyewe wanakuja kutufunia hizi mamiti zetu yenye sisi wenyewe wababu zetu walichunga na hatukupewa haki.
Mimi ni mmoja ambaye tulianzisha hii kazi ya kuhakikisha kwamba vitu ya serikali inapitia Procurement and Disposal Act ya 2015. So tukakubaliana vile koti ilisema ya kwamba mali ya msitu haiwezi ikapeanwa direct allocation. So sisi tulikubaliana ya kwamba vile koti imetoa uamuzi wake, tulikubali ya kwamba there is no longer direct allocation. Ile mambo imebaki sasa ni mambo ya tender, competitive tender whereby kila mtu ana participate na it is open na kila mtu lazima afae kujulishwa.
Na tuangazie taarifa sawia na hiyo ambapo wafanyabiashara wa soko la Umoja Tu jijini Nairobi walifunga soko na kuziba barabara wakipinga madai ya kunyakuliwa kwa soko hilo na mwekezaji binafsi. Wanadai mwekezaji huyo anategemea uamuzi wa mahakama ambao bado haujawekwa rasmi mtandaoni, huku wanayosema inalenga kuwanyima haki ya kukata rufaa. Na wakiongozwa na wawakilishi wadi wa eneo hilo wamesema zaidi ya maduka 300 hayatachukuliwa na mwekezaji mmoja, wakisisitiza kuwa soko ni mali ya kaunti.
Mwaka wa 2019 mtu mmoja anaitwa Henry Rũhiũ akakuja akabomoa. Ule alikuwa chairman by then akaenda kotini, lakini alienda peke yake akashindwa, na hiyo ruling ndio wanatumia.
Sasa hii ruling ingine ilifanywa 20th, na kutoka 20th ijawekwa kwa poto ya pale iko, ukienda kwa register hakuna kitu inapatikana. Na tumejaribu na wakili wengi, hata Sifuna alitupatia wakili akaenda akatafuta, wakili wetu akaenda akatafuta akota. Sisi wenyewe tukatuma watu individuals hakupata.
Yangu ni kuwaomba tu wajirestrain from shooting at innocent public ambao ile kitu wanatetea tu ni haki yao, kwa sababu hii soko imekuwa hapa tangu tukiwa wadogo.
Tembelea ofisini na akaeleza kuna court ruling ambayo hawajaweza kupata. Wakasema ile soko yao imeuzwa, lakini tukawaambia mambo yatafuatiliwa na wataweza kujua vile mambo inaendelea. Lakini leo ameweza kunieleza hawajapata the ruling ndio waweze kuappeal.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa nafasi ya kuchukua kopo la maji, lakini usiondoke, maana kuna taarifa kemkem ambazo tumekuandalia, basi usiende mbali. Kwa kuzidi kutegea TV47, na sasa tuangazie masuala ya elimu. Walimu wa kaunti ya Kiambu wametoa tahadhari kuhusu maandalizi ya kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 10, wakisema bado kuna upungufu mkubwa kabla ya kuanza kwa mtaala wa CBC mwezi ujao wa Januari. Kulingana nao, walimu wengi hawajapata mafunzo ya kutosha, vitabu vya kujifunzia havijafika shuleni na bado kuna uhaba wa walimu na masomo maalum. Walimu hao Wamesisitiza kuwa Wizara ya Elimu inapaswa kuingilia kati haraka ili kuhakikisha mtaala mpya unaanza kwa utaratibu na ubora unaotarajiwa.
Our ES speak, then we are going to have other.
So what we are having is a system that's supposed to ensure that our students discover their talents. But it has been made to go round, and it is starting to look again like an 8-4-4 system because it is being measured on exams. I would like to urge the government, look at all the students and the pupils in Kenya. There are millions of them. Stop playing with the education of our students.
We don't even know who is going to teach what. For example, in my school, the pathways that we have been given, there's a subject on community service. We actually don't know who is going to teach that community service. There's again on indigenous language.
17,000 is even smaller than peanuts. Kindly consider the issue of confirming the interns top of your priority. The interns have been patriotic enough. They have served our JS institutions. Therefore, kindly be gracious to them and confirm them so that by the time the academic calendar is starting in January, these teachers will be serving at a permanent and pensionable term.
Na mtazamaji, turejelee masuala ya siasa ambapo katika kaunti ya Kakamega viongozi wa upinzani wanapinga ushindi wa mgombea wa UDA David Ndakwa katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge hilo, wakidai kulikuwa na ukiukaji mkubwa wa sheria za uchaguzi na hongo. Viongozi wa upinzani akiwemo gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na seneta wa Kakamega Boni Khalwale wanasema wameanza mashauriano ya kisheria si tu Malava bali pia katika maeneo ya Kasipul na Mbeere ambako madai ya vurugu na hongo yametolewa. Susan Locho anaarifu zaidi.
Katika eneo bunge la Malava, hamrare na hamkani za uchaguzi mdogo bado hazijapoa. Ushindi wa David Ndakwa wa chama cha UDA kwa kura 21,565 na kumpiku kwa umbali mdogo mpinzani wake wa DAPK Seth Panyako aliyepata kura 20,210 kumezua hisia tofauti. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na Seneta Boni Khalwale wamesimama kidete wakidai kuwa uchaguzi wa Malava pamoja na Kasipul na Mbeere uligubikwa na vitendo vya hongo, vurugu na kuingiliwa kwa mchakato wa kidemokrasia, wakisema kuwa IEBC ilifungia macho yale waliotaja kuwa makosa makubwa ya kiuchaguzi.
That included shootings, killings, widespread violence, roaming armed goons escorted by police, and voter bribery. We condemn in the strongest terms possible these cowardly, undemocratic, and criminal activities that were perpetrated by people very well known to the authorities.
Lakini kilio kikubwa zaidi kimeibuka kutoka kwa mgombea wa Kenya Moja Wilberforce Indai Tuvei aliyeingia kwenye kinyang'anyiro kwa matumaini makubwa na kutoka akiwa katika nafasi ya tatu na kura 626.
Violence that was meted out on our people and innocent voters in Malava. I hope this will not repeat itself again.
Kwa sasa ameanza kukusanya ushahidi akisema kuwa tarehe 13 Disemba taarifa yake rasmi itatolewa.
We are consulting our team and we're going to issue a statement on the 13th of December on the way forward. For now, we are consulting widely with even our lawyers to understand how far we can go with this matter.
Na katikati ya haya yote, sauti za wananchi pia zinaibuka. Wengine wameridhika, wengine bado wangali na maswali.
Amechaguliwa mkuu mbunge, tumeridhika na sisi kama wapinzani, atengeneze mpaka huko kwetu Manda Shivanga, mahali panyakana toka, asitengeneze tu huku, kwa sababu asipotengeneza mpaka huko bado tutaendelea tu kuwa wapinzani.
Lakini wote kwa pamoja walimtaka mshindi David Ndakwa kukumbuka jambo moja, kuwa Malava ni yao wote, hata wale waliopiga kura nje ya upande wa washindi. Susan Locho, Runinga ya TV47.
Na Shukran sana Locho kwa taarifa hiyo. Tuendelee mbele ambapo gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amewaonya wapinzani akisema matokeo ya uchaguzi mdogo ikiwemo ya Malava yanaonyesha ukuaji wa ushawishi wa serikali ya kitaifa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Akiwahutubia wakazi nyumbani kwa mbunge mteule David Ndakwa, Barasa alisisitiza kuwa ushindi huo ni ujumbe mzito wa kisiasa. Hafla hiyo iliyohudhuriwa pia na msaidizi wa rais Farouk Kibet na naibu gavana Ayub Savula ambao waliwashukuru wakazi wa Malava na kwa kumchagua Ndakwa.
Nilisema naomba kazi, na nyinyi mkaamua hii kazi mnaenda kuamua na kura, na wenyewe mkakaa chini mkafikiria, sisi wenye tuko kwa uwanja tuko mbele yenu kama matajiri wetu, mtuandike kazi. Mkaona ule anajieleza, mkaona ile tabia, mkaona, mkasikiza sisi na mkasema ni hapa.
Sauti ya watu wa Malava imesikika Kenya mzima. Kazi ambayo mmefanya jana, mmetolea aibu, na kura ambayo imepigwa the entire republic imeonyesha ya kwamba serikali ya broad based iko imara. Wale ambao wanajiita United Opposition, mjipange sawa sawa.
Nataka kuwashukuru watu wa Malava kwa kuchapa hiyo debe jana mpaka tumepata hapa Ndakwa mwana wa Mberi. Asanteni sana watu wa Malava.
Malava hoye! Tunataka watu ya Malava wawe kitu kimoja. Wale walikupigia kura na wale hawakukupigia, usikawanye watu ya Malava. Ndugu yangu Ndakwa, mtoto ambaye hakupata basari na alipigia Seth Panyako ni mtoto wa Malava. Na mimi nakuomba uite watu wote wakuje Malava tusherekee, tushukuru Mungu, wakiwemo wale mlishindana na wao.
Na kwa sasa tujikite kwenye meza ya spoti ambapo mashindano ya East Africa Classic Safari Rally mwaka 2025 yatang'oa nanga tarehe 5 hadi tarehe 13 mwezi Desemba katika kaunti za Kwale, Taita Taveta na Kajiado. Mashindano hayo bado yanafanyika baada ya miaka miwili, yanatarajiwa kuvutia madereva zaidi ya 60 wa kimataifa kutoka zaidi ya mataifa 75, huku safari hiyo ikitarajiwa kupitisha zaidi ya kilomita 3,000. Lengo kuu la mashindano haya ni kuonesha utamaduni wa Kenya.
2025 East Africa Safari Classic Rally has now been scheduled to take place from the 5th to the 13th of December, and it will happen in a number of counties. We'll run through 6 counties. They will begin in Diani in day one. Then they drive off to Tsavo, Salt Lake in Taita Taveta, and then in Amboseli in Kajiado County, running through part of Makueni, part of Mombasa, part of Kilifi. So we already have around 60 international drivers who have checked in our country, and they are from Greece, Sweden, Netherlands, the UK, the US, and Norway, Portugal, and many other countries, including also Rwanda, Libya, and Kenya.
Na mtazamaji, baada ya kuwatandika mabingwa mara 21 wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia, sasa klabu ya APS Bomet itakuwa inajitosa uwanjani ifikapo kesho kucheza dhidi ya Sofapaka kwenye mapambano lingine la kukutana ama la kukata na shoka. Kwenye mechi nyingine, Mara Sugar watapimana nguvu na Tusker FC. Kwa sasa Gor Mahia imo kileleni kwa ligi na alama 19 baada ya mechi 9 mbele ya Kakamega Homeboyz na Police FC.
Nilisema mara ya kwanza nikisema hatuchezi vibaya, tumekuwa tukicheza vizuri, matches zote tumecheza vizuri, hakuna timu ati imetulemea, but hatujakuwa na hiyo Hiyo kuzuia vizuri. Ukiangalia next game tuko na Sofapaka tena hapa hapa Nairobi, na nilianza nikikwambia kwamba tukicheza away tumekuwa tukicheza vizuri sana. Ukiangalia game mbili tumecheza hapa Nairobi tumepata point 4, of which hii tena imekuwa ni game yetu ya tatu away tumepata points 3, na tunashukuru Mungu sana.
Na mtazamaji, saa 1 dakika 28 ndipo ambapo tunatinga taarifa za TV47 Wikendi. Shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamefanikisha taarifa hizi. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Valin Owino. Shukrani za dhati kwa wote ambao wametegea TV47, hasa wewe mtazamaji. Hivyo basi hadi wakati mwingine, inshallah, usiku mwema.